Mtoko wetu Jumamosi ukoje? Mtoko wetu Jumamosi kwenye mechi dhidi ya Belouizdad. Hii ni siku maalum ambayo uongozi tulikaa chini na benchi la ufundi, tukakaa chini na wachezaji, tukazungumza nao, tukatazama kwa maslahi mapana umuhimu wa mchezo wenyewe, ukubwa wa mchezo wenyewe, nini tunaweza kufanya kutengeneza hamasa ya mashabiki, kutengeneza ari ya timu. Tukakubaliana kama taasisi Jumamosi ikawe Pacome Day. Na hii Pacome Day chini pale unaongeza kitaalam zaidi. Unaelewa eh? Yaani Pacome Day alafu chini unaandika pale kitaalam zaidi. Kwa hiyo kama utashuhudia magoli Jumamosi ni magoli ya kitaalam zaidi. Kama utashuhudia wanayanga wamekuja wamependeza, wamependeza kitaalam zaidi. Maana yake Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa mtoko wetu upoje? Namba moja. Wanayanga ambao mko tayari kupiga bleach. Bismillahirrahmanirrahim. Tupige bleach. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji sijanyoa. Nilikuwa nasubiri nywele zikuekue. Katikati nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari, nitakwenda kupiga bleach kwenye moja ya saluni, mje. Nitapiga bleach yangu moja kali sana kuelekea kwenye Pacome Day. Mkurugenzi naye ananyoa kipara lakini anaziotesha ziongezeke ongezeke tupate bleach day. Mwenezi zipo?
Zipo.
Na tayari zimeshaanza na mvi. Upakome humo humo. Kwa hiyo Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Mtoko namba moja tupige bleach wanayanga. Kiweza kupiga bleach, piga bleach. Lakini kama wewe unataka kupiga bleach hapa, unataka kupiga bleach kwenye ndevu, ruksa. Kuna wengine bwana wao raha yao ni kupiga bleach kwenye ndevu. Sasa hawa Waarabu wanatakiwa waje wakute ndevu zimeloa mafuta kidogo, zina rangi rangi. Ukizungumza nao unaona unazungumza nao na yes, hii kitaalamu. Chongo unyonge unyonge haupo Yanga. Tukakwenda kupambana pale, tukampa naye mbili zake, akarudi kwao Tunisia amerelax. Kwa hiyo ndugu zangu, zile goli tatu ambazo tulipoteza dhidi ya Belouizdad zina maana kubwa sana kwenye hesabu ya kundi letu. Players wetu wanahitaji sana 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 nguvu yetu kwenda kuwapush zaidi tupate pointi tatu, lakini pia tufunge idadi kubwa ya magoli. Sitaki kuwa mtu wa kuwaeleza faida ya shabiki kwenye kusukuma matokeo uwanjani, lakini kila mmoja anaelewa nguvu ya sauti ya shabiki kwenye kumsukuma mchezaji kutafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo ajenda yetu ni kumpiga Mwarabu Jumamosi. Namba mbili ni kurudisha deni letu. Yaani sisi hatutaki unyonge, na ndio maana ukitupa tutakurejeshea. Ndio mfumo wetu, unachotupa tutakurejeshea. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Young Africans, tunapojiandaa kuja kwenye mchezo huu, tujue na sisi kwa 100% tuna mchango wetu wa kuchangia kupata matokeo. Kwa ambao walisafiri na timu kwenda Algeria kwenye mechi ya kwanza, hawa jamaa kama mnakumbuka, walifunga magoli yao dakika za mwisho kipindi cha kwanza, na second half dakika za mwisho wakafunga pia goli. Maana yake mashabiki walikuwa wanawasukuma kwenye kila dakika, yaani hakuna kukata tamaa, push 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 mpaka mfunge. Waliwasukuma wachezaji wao kwenye kila dakika watushambulie wapate magoli mpaka mechi imemalizika, wakaona basi. Kwa na sisi lazima tuige lile jambo, lazima twende kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukawashangilie na kuwasukuma wachezaji wetu kwamba tunahitaji zaidi, tukapaze sauti zetu, tukaweke nguvu yetu, waambie bado tunahitaji zaidi, tunataka tupate ushindi, lakini tuweke juhudi, tukimbie zaidi, tuhamasishane zaidi, tupate magoli mengi zaidi. Yale mambo tunakwenda uwanjani tunasubiri yani Tunashangilia timu zikiingia, mechi ikianza, tunakaa tunapoa, tunaanza kuchambua. Hayo mambo nawaomba Jumamosi yasiwepo. Kuanzia sasa hivi tuhimizane wenyewe kwenye magrupu ya WhatsApp, tuhimizane kwenye vikao vya matawi, tuhimizane na kukutana kwenye meza za magazeti kwamba Jumamosi tunakwenda kushangilia. Tunakwenda kushangilia, kuipush timu yetu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, hapo tutaangalia tumevuna nini. Yaani dakika 90 tuangalie tumepata ngapi baada ya kuweka nguvu yetu. Tusiende kushangilia matokeo. Waarabu mkiwa mnashangilia matukio ndio wanaenjoy, kwa sababu wanafanya mechi inapoa. Wanacheza mechi kwenye tempo ya chini, wakiona na nyinyi mashabiki mmefanyaje? Mmetulia. Kwa hiyo kuwafanya Waarabu wapagawe ni sisi kuzungumza na wachezaji wetu. Tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi kushangilia kila muda ambako tuko pale uwanjani. Hiyo itasaidia hata work rate ya wachezaji wetu kuwa kupanda. Itawasaidia hata kwenye kupress, watapress zaidi kutafuta ule mpira. Kwa hiyo ni waombe wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumamosi sio mtoko wa kitoto. Jumamosi ni mechi ya kikubwa, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tunatakiwa twende na hasira zetu zote. Jana nimetoka kuambia kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans ambao wako mikoa tofauti tofauti waanze kujiandaa na safari. Na kila anayeamini anacha kusaidia timu yake ishinde na afanye. Ukiona wewe uko mkoani ukibeba vuvuzela timu yako inashinda, libebe. Yaani wewe kila unachoamini mimi nikifanya Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Ruksa ndugu yangu, ruksa. Fanya. Wala usiogope mtu yoyote. Fanya. Kama unaamini hiki ninachokifanya ndiyo Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Kama nikibeba kitu hiki Yanga yangu inashinda, beba. Beba, usiogope, beba. Beba. Getini nitakaa mwenyewe getini pale. Nitamwambia na mkurugenzi chukua geti B, mwenezi chukua geti C, mimi nipo geti fulani. Mwana Yanga wewe bwana, mimi nina kitu changu nikibeba hichi Yanga inashinda, beba. Hakuna mechi ya masiara Jumamosi, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tukipata hata sare tu shughuli yetu inaonekana imemalizika. Kwa lazima tuje na mentality kwamba tunataka tushinde hii mechi. Tushinde kweli. Na ushindi unaanza na sisi kuamini tunaweza tukashinda hii mechi. Yaani sisi mashabiki tunapotoka nyumbani tunaamini tunakwenda kushinda. Hiyo imani tukaweka kwenye vifua vyetu, tukaja nayo Benjamin Mkapa, tukashangilia, hiyo imani itakwenda kutulipa. Kwa sababu tutakwenda kuwaambukiza wachezaji wetu waone nguvu kubwa. Sasa hiyo kazi ifanywe na mtu mmoja, tunataka tuifanye wote. Hatujacheza muda mrefu Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho tumecheza pale ilikuwa lini eti? Mara ya mwisho Benjamin Mkapa Novemba 5. Mara ya mwisho Yanga amecheza Novemba Mkapa ilikuwa Novemba 5.
Kwenye ile goli 5.
Sio kama sikumbuki, nataka tushirikiane mimi na nyie kwenye kumbukumbu. Hatujacheza muda mrefu pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaporudi safari hii turudi kwa kishindo. Turudi kwa nguvu ya kuonyesha tuko tayari kushinda na kuelekea robo finali ya Champions League. Mtoko wetu Jumamosi.